Nyota wa klabu ya Arsenal Bukayo Saka amewaomba radhi mashabiki, na hiyo ni mara baada ya kuwa yeye mwenyewe amepoteza nafasi ya kufunga bao, tena bao lenyewe lilikuwa ni muhimu sana, ambalo pengine lingewapa ushindi klabu ya Arsenal dhidi ya klabu ya West Ham katika mchezo ambao uliisha kwa sare ya mabao 2-2, ambapo Bukayo Saka alikosa penalty. Do, ilikuwa hatari hiyo. Sasa mara baada ya mchezo kuwa umemalizika, Bukayo Saka akawa ameamua kuomba radhi mashabiki wa Arsenal kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kutokana na makosa yake ambayo yeye anaamini kuwa aliyafanya kwa maana ya kukosa penalty. Sasa kile ambacho amekiandika Saka anasema kwamba kutokana na kilichotokea siku zote nabeba majukumu, haijalishi nini kitatokea. Naomba radhi mashabiki wa Arsenal, nitafanya juu chini kuweka mambo sawa. Ameandika kupitia mtandao huo wa Twitter. Sasa hii inakuja ikiwa ni katika mwendelezo wa kusuasua hivi wa klabu ya Arsenal, ambapo wameendelea tu kuziachia point moja baada ya nyingine, na huku klabu ya Manchester City wakiendelea kuwapumulia wenyewe, wanasema hivyo. Na kwa sasa ukitazama vizuri jedwali la msimamo wa ligi kuu katika taifa la Uingereza, unaweza kuona tu kwamba Arsenal ana pointi 74, Manchester City ana pointi 70, huku Manchester City akiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini nafasi ya tatu anaikamata Manchester United akiwa na pointi 59, nafasi ya nne ni Newcastle United akiwa na pointi 56, nafasi ya tano ni Tottenham Hotspur akiwa na pointi 53, wakati Liverpool nafasi ya nane wakiwa na pointi 47, Chelsea nafasi ya 11 wakiwa na pointi 39, na mkiani kule Southampton ndio ambao wanashikilia wakiwa na pointi zao 23 katika nafasi ya 20. Sasa hiki ndicho ambacho kinajiri katika upande wa klabu ya Arsenal. Nini kimewasibu? Mbona mwanzo ni tofauti na sasa? Pumzi imekata ama kitu gani? Hebu tupe mtazamo wako hapo.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.